Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Shughuli ya Asma, Mr. UK pamoja na bibie. Mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu ya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Kuna watu wanatamani kitu kiwe na wenyewe. Kwanza hongereni kwa kuja kumpa support mwenzenu.
Asante kwanza. Asante kwa hongera uliotupa na sisi pia tunampa hongera yeye.
Asante sana.
Ndio kilichotuleta hapa sana.
Mwantobe, ni furaha kiasi gani kuona rafiki yako wa kike anafanya kitu kama hichi na wewe umekuwa sehemu ya watu shuhuda wa hili?
Kiukweli nimefurahi sana kwa sababu kwanza ni mtoto wa kike anapambana mpaka kufika hapo, kwa kweli sio yeye, ni Mungu.
Ni kweli mlienda kufanya honeymoon Kenya?
Na nani?
Yaani wewe pamoja na Mr. UK, ni kweli mlienda kufanya honeymoon Kenya?
Hapana.
Naomba nilijibu hilo.
Mimi nilikuwa ni okay sawa.
Ngoja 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 sema na wewe utaniambia.
Sawa.
Niambie wewe.
Hapana, sisi tulikuwa tumeenda tu kama familia ya tulikuwa tumeenda kama familia kuenjoy tu. Kwa sababu labda mimi mhalifu wangu alikuwa na mhalifu wake huko, kwa na mimi nikaamua niende nikaenjoy mwenyewe na familia tu.
Anakataa au ni kweli?
Yani kiufupi, tulikuwa tunavuka mwaka. Kwa hiyo honeymoon inakuwa inakataa kwa sababu tunavuka mwaka. Yaani haiwezi kawa honeymoon wakati jamani tunavuka mwaka. Kila mtu alikuwa anajua tunavuka mwaka. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tupate experience mpya, tuone vitu vipya. So unajua tunataka tuende kimataifa sasa hizi content creator. Yaani in short content creator tunataka tuende kimataifa. Sasa tulitamani sisi tuvuke mwaka tukiwa hatuko Tanzania ili hizi safari ziendelee kuwa nyingi. Yeah. Ila honeymoon na nini hizo bwana hamna.
Uongo.
Ni uongo?
Kwa hiyo hamna mahusiano kabisa.
Yes, wenyewe hatuelewi.
Hatujui.
Sisi sote tunasema jamani.
Nyewe hamjui kama mna mahusiano.
Yani hilo swala lina changamoto. Yaani linashindwa kukaa kulielezea.
Kwa hiyo wewe una mpenzi?
Nani?
Wewe.
Mimi mwenyewe sielewi. Yaani nipo katika sintofahamu. Sasa nikisema wakati sintofahamu vitu havituko.
Sasa mbele yako kuna chombo dada. Wewe una mpenzi?
Kiukweli kuhusu mpenzi mwenyewe sielewi bado.
Okay, mmekuwa mkifanya comedians ama content creating, mmekuwa mkifanya mambo kwa umoja.
Yeah.
Do you understanding?
Yeah.
Ikiwa jambo la Asma kama hivi mtashambulia kama nyuki.
Yeah.
Mpaka kuna kipindi mlikuwa mmesemwa sana na Baba Levo kwamba what are these guys doing?
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kina empower huo umoja ama hiyo unity? Kwa sababu sisi ni watu wazima tunakutana tofauti tofauti, kila mtu anakuwa na behavior yake.
Aha, okay. Cha kwanza mimi naamini kwamba katikati ya watu wawili au watatu Mungu anakuwepo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kwetu sisi Mungu yupo na ametuunganisha. Yaani sisi ilikuwa inatakiwa tukifika kwenye hii miaka, labda wewe akifika 26, mimi nikifika 27, yule akifika 20 ngapi, tuwe kwenye crew moja. Kwa sababu ni vitu ambavyo sio kwamba tuna force, ni vitu vinatokea, umeelewa? Yaani Asma hawezi aniforce mimi kufika hapa, yani hatumii nguvu kwamba UK naomba ufike. Unaweza ukaamini kama mimi nimewasiliana na Asma toka juzi, umeelewa? Lakini najua kwamba leo lazima nifike hapa, kitu ambacho hatumii nguvu. Kitu changu mimi situmii nguvu kwa kiredio kukifanya. Kwa hiyo hii ikatokea kwamba tulivyofika wote, alafu kuna mtu mmoja pale katikati yetu kama Loa anaitwa Mama Chanja.
Yeah.
Tukikutana lazima apike, lazima afanye nini. Kwa hiyo yani tunakuwa comfortable.
Inakuwa hivi.
Unajua mkifika sehemu mkala tu lazima hivyo.
Okay, thank you. Nataka niambie kwako ile ile swali la umoja.
Nimekuona.
Katika umoja wenu kuna wanawake kama ambavyo au wasichana, let me use that word. Wasichana kukaa sehemu moja na unajuaga inakuaga ni difficult sana kwa sababu ya behavior zetu, kila mtu anataka aonekane sometimes kuna kuaga sio kivile yani, unaelewa. Ni kitu gani ambacho kiko behind kwenye huo umoja wenu ambao mmekuwa mkikaa every day, mnaishi kwa upendo, amani na wanawake kama ambavyo unajua kukaa hivi muda mrefu we are talking huwa ni nini ambacho kipo hapa?
Mi nadhani wote ni watu wazima, lakini kukaa wanawake afu umri unaendana, kupishana au kutokupishana, hiyo ni kawaida. Kwa sababu kwenye familia hata ya kwako au ya kwangu, yani nitapishana naye hata mama yangu, lakini sisi tunaangalia sana upendo. Kwa kupishana ni kupishana tu, sisi ni familia, Tuko sawa.
Tukirudi kwako UK, wanapokuwa wanapishana vile kama mara ya mwisho hadi kwenye comments watu wakawa wanasema ni kama wakina mama Chanja wanakuattack. Wewe kwako waga unajisikiaje?
Kama tulivyosema ni familia, familia kupishana kupo. Kwa hatuwezi tukakataa mtu na mtu kupishana. Lakini what's good ni kwamba mna find a way out, kwamba it doesn't matter mmepishana nini, upendo wenu ndo mnaosimamia, kwamba sisi mwisho wa siku ni familia, tunapendana. Ili jamani liishe, tuendelee mbele. Ndio tunavyoishi.
La mwisho kwangu, mwaka 2025 ni mwaka ambao hauwezi kusahaulika kutokana na mambo yaliyotokea. Mwisho wa siku mpaka fans wakawa wamewachukia wasanii niseme. Mimi nawajumuisha na nyie, naona ni wasanii. Ni funzo gani ambalo mmechukua ama mmelipata kutokana na mwaka uliopita?
Mimi nimejifunza kufanya vitu vyangu tu. Fanya vitu vyako tu basi. It doesn't matter unafanya nini, kama ni vitu vyako haijalishi. Mimi nilichojifunza nini ni kufanya vitu vyako tu, kwa sababu I believe watu waliokuwa wanadili na vitu vyao, sidhani kama kuna mtu alikuwa kwenye damage.
Lakini fans walikuwa wanalalamika Mr. UK kwamba wanahitaji kusemewa pia. Do you understand?
Mimi I remember kwenye akaunti yangu sikuona mtu alionilalamikia. Actually, mimi nilikuwa kwenye akaunti yangu na posti, watu wanatufurahia, si ndio? Kwa hiyo sikuona, kwangu mimi haikunipata hiyo damage kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vyangu. Yeah.
Na wewe ulijifunza nini Mammito mwaka uliopita, mwaka 2025? Kila mtu amejifunza kwa namna yake. Watu walisusia show, walikuwa wataki wasanii. Ulijifunza nini?
Kiukweli, yani kama nilivyoongea UK, mimi kiupande wangu nikipost chochote sijai kuona mtu akiniattack sijui hivi sijui vile, hapana. Kwa hivyo.
Mimi na swali moja kwenu, hasa kutokana na hiyo duet ambayo mko nayo. Mwaka 2025 umekuwa ni mwaka mzuri kwenu, numbers hazidanganyi. YouTube. Nini siri? Kwa sababu content sio ngeni kwamba kuna kipya sana, lakini numbers ni hatari.
Naomba niongee niseme kwamba kwa upande wetu sisi ndio hivyo tunavyosema kwamba 2025 hatuwezi kuisahau. Umeelewa? Mimi nilikuwa nafanya kazi back way, huyu alikuwa anafanya kazi upande wake. Umeelewa? Lakini baada tu ya kukutana kwanza kufanya kazi pamoja ikawa kwa tunashukuru Mungu kwa hilo.
Umekutana na Mr. UK. Pasi na shaka kuna kitu ambacho huwa kinakuvutia sana kwake. Utaniambia vingi, lakini kimoja ambacho yeye hajui kama wewe kinakuvutia sana kwake.
UK ana roho nzuri. Ya, ana roho nzuri, ana moyo wa upendo, hicho tu ndo kinanivutia.
Ni kweli Mwantobe mkali sana au tunachokiona kile sio sahihi?
Mwantobe ni mkali sana.
Alafu umeanza kuzingua, mimi ni mkali.
Umemwona?
Okay, sawa.
Ni kipi ambacho ulishawahi kukifanya ukasema huyu sio wa kumsogelea karibu? Hivi hivi yani.
Ambacho nishawahi kukifanya hapo nikaona huyu Mwantobe ni mkali. Huyu. Actually mimi kama mimi hapana, sijawahi kufanya kitu nikasema eti naogopa kuonana na Mwantobe ni mkali. Hapana, lakini kuna baadhi ya watu huwa wanamkosea. Kwa hiyo mimi naona na observe, naona kabisa huyu ni mkali. Kuna vitu hapendi, hapendi kweli. Kitu ambacho sio kibaya, sio kibaya. Yaani hata mimi mwenyewe kuna kitu sipendi, sipendi kweli, sitaki. Kwa hiyo ni kitu ambacho anacho.
Okay, sawa.
Mwantobe,
Tumeona safari yenu ya mwisho mmetoka Kenya.
Yeah.
Unaweza kuwazungumziaje content creators wa Kenya na nyie hapa Tanzania?
Wenzetu kuna vitu vya kujifunza kutoka kwao, lakini pia kuna vitu vya kujifunza kutoka kwetu. Sio kwamba wao wako juu sana au sisi tuko juu sana. Mimi naona Kenya na sisi kwenye content creation hatujaachana mbali. Umeelewa? Hatujaachana mbali sana. Yaani tupo kama tunasogea juu nao wanakuja wanasogea juu. Kwa hiyo ni vitu vidogo sana kwa sababu saizi sisi ndo tuna come up sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani hamna cha kujifunza sana, wote tunajifunza kote.
Mwantobe, miongoni mwa kitu ambacho kinatufurahisha kutoka kwako ni mwanao Puli.
Pole.
Bwana ni mmoja, sijui ni wewe unamtengenezea njia hiyo. Wewe unazungumziaje kwanza uwezo wake kwenye kukideliver kile ambacho wewe anakifanya, ambacho yani wewe unatamani akifanye
Yaani sijui niongelee kwenye engo gani.
kwenye engo ya kazi?
Kwenye kazi.
Kiukweli kwanza nikimzungumzia Puli ni mtu kwamba kwanza anayejiamini sana. Alafu ni mtu ambaye anachokifanya kama ni kibaya hakifanyi. Anajua kabisa hapa mbona kama naharibu. Yaani ni mtu wa kujiongeza. Kwa Pia yani najisikia vizuri kwa anachokifanya kiukweli. Kwa Honey Boy.
Unatamani mwanao awe content creator kama wewe?
Sijai kutamani ila yeye ndo huwa anapenda. Kwa sijai kutamani eti kuwa hivi, kwa sababu kila mtu ana njia yake. Kwa kwenye njia yangu, kwenye njia yake anachotaka mimi namsikiliza yeye.
UK, lini unaenda Mbeya kujitambulisha?
Mimi Mbeya nyumbani.
Yaani kwenda kwa Mwantobe kwao kwenye familia yao kujitambulisha official.
Yaani akajitambulishe vipi?
Ngoja kwanza kujitambulisha vipi?
Ukiachana na okay.
Ngoja.
Ngoja niweke sawa hivi.
Ehe.
Last time kwenye content ya mwisho ambayo sisi tumeiona wakati mmeenda kwako nyumbani kwenu, Mwantobe alikaribishwa kama wa nyumbani zaidi. Sasa sisi kama mashabiki tunataka kujua lini mnatuwekea official taarifa yenu ya ndoa.
Hiyo huko hapana.
Ngoja kwanza tuongee vizuri tu. Tuelewane vizuri tu. Tulienda nyumbani wote, familia nzima. Sikuenda na Mwamtobe.
Ndio.
Wakati tunaenda Mbeya, alikuwepo Kiredio, alikuwepo Mama Chanja, alikuwepo Meska, alikuwepo,
Hawasindikizaji.
Sio usindikizaji, ni familia.
au ni familia.
Sasa mbona kwetu tulienda pia?
Tulienda Arusha kwa mama wake Kiredio. Tukatoka Arusha tukaenda Mbeya. Tukatoka Mbeya mjini tukaenda Mbeya Tukuyu kwa babake Mwamtobe.
Kwetu.
Hivi huwa inawawia ugumu kiasi gani pale ambapo mnalazimishwa kuwa wewe wapenzi?
Inatuia ugumu.
Sasa iko hivi. Unajua kuwa wapenzi ulazimishwi bwana. Mapenzi ni hisia. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu hicho kitu hakipo na hakiwezi kutokea.
Hamna hisia na upendo.
Sina mpenda ndugu yangu.
Unampenda Mwantobe?
Ampenda ndugu yangu.
Tutoe hilo neno ndugu. Yaani why ndugu mnaiweka?
Sasa si ndugu yangu.
Serious kabisa, huhitaji kuwa na mahusiano naye.
Yaani tumesema haito tokea.
Haijatokea ya.
Si tumesema hapa wazi.
Mbona kama nikikutazama Mwantobe kama kuna maneno ambayo nayaona ambayo nashindwa kuyasema.
Kwa sababu
Kama kuna kitu anataka kukisema hivi.
Usiogope, tufanye hayupo.
wewe ni mpukunyuku ambaye unatafutiza kitu ambacho hakipo, ndio maana nacheka kwa nini? Kwa hivyo kwa
Kwani Mwamtobe wewe hautaki kuolewa na kuwa na familia sasa hivi?
sasa kuolewa ni kitu kingine.
UK akija anataka kuoa.
Sasa sorry, usimuongelee UK.
Ikitokea
Hapana, haiwezi kutokea.
ni mfano.
Mfano yani usiweke mfano kwa mtu ambaye siko naye.
Bwana, mimi niwashukuru, niwatakie shughuli njema na mambo mengine.
Asante sana.
Neno moja kwa mashabiki ambao wamefanya mkaiona 2025 nzuri kwenu.
Kiukweli mashabiki zetu tunawapenda sana kwa sababu bila wao sisi tusingekuwa hapa. Ukiachana sijui nini, lakini ni wao.
Na neno moja kwa Asma ambaye ndo amewafanya leo muwe hapa.
Ni kwamba tu tunampa hongera sana. Mungu azidi kumjalia zaidi na zaidi, azidi kumpa akili na uwezo wa kufanikiwa zaidi ya hapa, apate akili nyingine. Hicho tu.
Aha, mimi kwanza, mimi kama ndugu yake Mwamtobe. Ndugu yake wewe.
Sawa ndugu,
Nataka niseme kwa mashabiki zetu, wao ni moja ya faraja kubwa sana kwetu kwa sababu hakuna content bila wao. Yaani tunatengeneza content kwa sababu ya mashabiki. Kwa hiyo nje na yote hatutojisahau. Kila wakati tunakumbuka kwamba tunatakiwa tuwape kitu ambacho wataridhika, na wametufanikishia vitu vingi 2025. Tunawaahidi hii 2026 itakuwa ni surprise kubwa kwao. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.